Huu ni mwendelezo wa taarifa zetu za michezo kutokea hapa Bongo Headlines. Jina langu naitwa Dickson George, nyuma ya kamera yupo Medadius Mandolo. Mbele yetu tupo na Nassoro Yanga, na leo tuna interview heavyweight ya uzito wa juu kulingana na kile ambacho kimejidhihirisha katika michuano ya Muungano. Nassoro, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Uko njema?
Nipo njema kabisa, nipo vizuri kabisa, full ngangali. Ila nawaambia mashabiki zangu, nahitaji kwenda Zanzibar
Haji kwenda Zanzibar tena?
ili mechi tushinde. Wanatakiwa mashabiki mechi. Sisi tunataka kwenda kumuuliza maswali Simba alipataje suluhu. Kwa hiyo mashabiki wangu mimi nahitaji kwenda. Kwa hiyo watojisikia vizuri na Solo anahitaji kwenda kuangalia mechi, basi hakuna shida. Namba ya WhatsApp wale watu wangu wa Marekani 0657 91 98 57. Namba ya Voda 0765 54 51 15. Lete vitu.
Nassoro bwana, Simba wamewafuata. Mlikuwa mnaongea mara baada ya kumaliza nusu fainali yenu ya kwanza kwamba Simba watajivunja, lakini Steve Barker ameenda kuonyesha mapinduzi ya hali ya juu kwa kile ambacho amekifanya kwa siku ya jana. Nini ambacho unakiona katika mchezo wa fainali?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mechi ya nusu fainali ya Yanga na Azam nilikuwepo visiwani Zanzibar na nilifurahi kwa quality ya timu yangu ilivyocheza. Na mimi mmoja wapo nilikuwa nimeomba Mungu chini juu, lazima Simba apite asijivunje, ili tukutane hii fainali kule Zanzibar. Mechi ya Simba na Yanga ya mzunguko wa kwanza ligi kuu tulipata sare Zanzibar. Sasa hii kombe la Muungano tukutane Zanzibar, wapenzi na mashabiki wa soka wa Zanzibar waende kujua nani mfalme wa soka ndani ya nchi hii.
Lakini kwa hizo dua zako na wenyewe pia walikuwa wana dua hizo hizo.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Kumsikia Ahmed Ally,
99% mashabiki wa Simba walikuwa hawataki. Kama ulikuwa unasikiliza clip yao na wengine mliwaoji.
lakini kupitia kwa msemaji wao anasema kwamba waliombea dua Azam itoke.
Ndio maana kila siku nakwambiaga shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga. Kabla ya mechi ya jana, mashabiki wa Simba mliwaoji kutumia hii media. Walikuwa wanaomba wasikutane na Yanga, wasubiri kukutana na Yanga tarehe 3. Ila mashabiki wa Yanga walikuwa wanaitaka Simba. Bahati mzuri Mwenyezi Mungu katuletea demu wetu geto.
Nassoro, lakini ni
Bahati mzuri Mwenyezi Mungu katujalia, katuletea demu wetu geto.
Nassoro, ukitazama mchezo wa ligi kuu ya NBC pale kwenye uwanja wa Amani, Simba aliperform kwa kiasi kikubwa sana, na mnaenda kucheza mchezo mwingine pale katika fainali. Nini ambacho unakiona
Usitegemee na wala usifikirie Yanga iliyocheza na Simba mzunguko wa kwanza ndio Yanga itaenda kucheza Jumatano. No way. Hakuna njia. She wangu walienda kukutana na Yanga ambaye bado ilikuwa haijakaa sawa. Sasa hivi tunaizungumzia Yanga ambaye she wangu Alani Okelo, Lamine Lamari wa Tanzania tayari kashaingia kwenye mfumo wa timu. Wataenda kutuambia tena. Bahati nzuri tumeenda kwenye uwanja ule ule waliopata sare, wataenda kutuambia walipataje sare. Na kuambia tena, wataenda kutuambia walipataje sare, iwe mvua iwe jua, wala hii dini yangu ya Kiislamu nakuambia. Wataenda kujuta kwa nini walienda kukutana na sisi. Na tunaenda kufanya operation ondoa uongozi wa Simba madarakani. Tayari operation ushakaa kwenye njia. Operation tayari ushakaa kwenye njia. Wakitaka watafungwa, hawataki watafungwa.
Nassoro? Kile ambacho amekionyesha Steve Barker jana kwenye mchezo wake dhidi ya Mlandege ni kama alikuwa anaficha mbinu zake kuelekea kwenye mchezo wenyewe wa fainali.
She wangu, labda nikuambie kitu kimoja. Hafiche mbinu, hasifiche mbinu. Kwa hiyo mbinu unaenda kuficha kwa Mlandege? Hivyo kipimo chako wewe unataka kwenda kukutana na quality ya Yanga Mlandege? She wangu, kama akaficha mbinu, Jumatano ataenda kuzungumza kaficha mbinu au kuficha mbinu.
Walionekana
Wangu, sisi hatuna haja ya kwenda kumsoma mtu acheze mechi nyingine. Petro anasimama anaangalia pale. Molen kakaa chini hivi anasoma mchezo. Yanga Afrika hiyo. Kocha kutoka Malawi anaangalia huku. Sehemu gani njia inapatikana?
Patrick Mabedi.
Patrick Mabedi. Hiyo ndo Yanga Afrika. Ndani ya benchi la ufundi la Yanga Afrika kuna makocha watano. Hakuna timu ya kwenda kutufunga sisi ndani ya ardhi hii, hakuna.
Kama mnajiamini sana.
Na kurudia tena, ndani ya ardhi ya Tanzania hakuna timu ya kwenda kuifunga Yanga, hamna. She wangu, si Yanga tunaungaunga. Sawa, wachezaji wapo wiki, wachezaji wengine majeruhi wameshindwa kutufunga hapa. Tunamwaga nao sare. Leo hii Pacome Zouzoua, Pedo Pacome Zouzoua, mfalme wa soka Tanzania, anatokea huku. Huko anatokea Maxi Mpia Nzengeli. Hapa tisa ananisimamia Prince Dube, mtoto wa mfalme. Hapa juu anakaa Lamine Yamal wa Tanzania, Alani Okelo. Hey.
Upande wa pili waoni, nikutajie.
Nani? Nani nitajie?
Ipase Gwe
Ana goli ngapi?
kwenye ligi
Hey, ana goli ngapi? Ana assist ngapi? Hakuna mchezaji wa Simba unaenda kumfananisha na Yanga kwa quality. She wangu, twende namba nitajie. Yanga wameshindikana kuanzia Tanzania bara mpaka visiwani. She wangu, unavyotaka kwenda kuiweka bato ya Simba na Yanga kaangalie. Hivyo kombe la Muungano timu gani imescore goli nyingi?
mpaka sasa hivi ni Young Africans.
Nani?
Young Africans.
Yanga ndo kascore goli nyingi kombe la Muungano. Kombe la ligi timu gani imescore goli nyingi?
Young Africans.
Yanga Afrika. CRDB timu gani imescore goli nyingi?
Young Africans.
Sasa unaenda kulinganisha na hawa? She wangu, Ibenge alichanganyikiwa uwanjani, au kumuona juzi? Na kocha wa Simba goli la pili alinyanyuka anashangilia. Wale ndo Yanga.
Kocha wa Simba alishangilia goli la Young Africans.
Si alikuwa hapo uwanjani tulikuwa naye. Baada ya kuona laza kocha wa Simba alishangilia. Allan Okello anaipiga kibao, anautaka lazi mpira. Kwa mabeki wale wazee. Kwa mabeki wale wazee, Simba wataomba ardhi ipasuke waingie. Hii rekodi iweke. Kwa mabeki wale wazee wataomba ardhi ipasuke waingie. Tuna shughuli nao maalum.
Lakini jana kama ulivyowatazama namba nyingi hazikuwepo uwanjani pale.
Namba gani? Kwani Simba mchezaji gani hatari mpaka wanasema wengi hawajakuwepo?
Kibabage build up yake, namna anavyotokea chini, Kibabage.
Nani? Nani? Nani?
Nickson Kibabage.
Nani?
Nasoro. Bado hajakubali kiwango cha Kibabage.
Hivyo she wangu, una Shabalala, una Kibabage, unaenda nani? Namba mpira.
Kwa hivi sasa mimi naondoka na Kibabage.
Na Kibabage. Ana assist ngapi? Ana goli ngapi? Mimi Shabalala simfananishi na Kibabage. Shabalala anasababisha na Agwe.
Nipase Gwe.
Yeah, Agwe ana goli 2, Shabalala ana goli 3 na assist 1. Unaona kumfananisha na Montazimu? Shabalala. Shabalala ndo namba 3 bora ndani ya ardhi ya Tanzania, haijawahi kutokea. Yaani mchezaji anajitutumua kutoka kucheza anaenda kula panado. Unaenda kumfananisha na Shabalala? Unavunjia mpira lazi. Unakuwa huna adabu kwenye mpira. Hiyo uzuri Pedo Pacome Zouzoua kafanya mambo yake, sisikii tena kufananisha. Sasa hivi hawafananishi. Hili balano lifanya Pacome, sisikii kama huyu anafanana na Pacome, sisikii. Mji umetulia, mji umepata wazi. Uzuri jana mpaka jana usiku nawasiliana na meneja wa Yanga Afrika. Pacome alikuwa kala vizuri na kalala vizuri kabisa, anasubiria mechi. Ukitoa suluhu na Yanga, ujue Pacome hayupo. Sio unanielewa? Sio unanielewa?
Nakuelewa vizuri na
Ukitoa suluhu na Yanga, alafu unafanya paredi, basi ujue hiyo mechi Pacome hajacheza. Tutaenda kuuliza maswali leo, Pacome yupo, mnataka sare?
Nasoro, ni mechi mbili katika juma moja. Hii ishawahi kutokea kwenye historia yako toka utambue mpira?
Haijatokea. Ndio inaenda kutokea.
Nini unakiona?
Nachokiona Yanga anaenda kushinda mechi zote.
Zote mbili?
Yeah.
Unamdharau mpinzani?
Sio na mdharau. Simba kama hawajafungwa na Yanga wasikii raha. Sio leo. Ukiangalia uwezo wa Simba na ukiangalia Simba walivyojijengea, Simba akashapigwa mara 7.5.
Na shabiki wa Simba yeyote asikii raha kama timu yake haijafungwa na Yanga. Kafanya research hii. Utaona shabiki wa Simba anapata raha timu yake ikifungwa na Yanga.
Wasemea Nasoro.
Na kuna baadhi ya watu wanaenda kushangilia chooni.
Wasemea.
Si wasemei. Kwa sababu kila wakifungwa wanakuambia bado. Wamefungwa mara 6 lakini bado wanapiga kelele. Maana wakifungwa na Yanga wanasikia raha. Shehe wangu, tunaenda kufanya operation timu ya uongozi wa Simba madarakani.
Nasoro, tumetazama katika mchezo wa kwanza wa robo finali ya Kombe la Mapinduzi kwa upande wa Young Africans, Dube aliingia kambani. Lakini mchezo wa pili pia wa nusu finali dhidi ya Azam, Dube akaingia kambani. Tukirudi kwa upande wa Simba, Selemani Mwalimu ameingia kambani mchezo wa kwanza wa robo finali dhidi ya Mafunzo. Lakini mchezo wa pili pia dhidi ya Mlandege ameingia kambani Selemani Mwalimu. Kikosi cha ushambuliaji cha Young Africans kwa upande wa Dube akiwa kama kinara na upande wa Simba akiwa kinara ni Selemani Mwalimu. Nini ambacho unakiona kwa consistency yao nzuri ya ufungaji wa mabao?
Kwanza unaukosea mpira heshima na unaunajisi mpira. Ukimfananisha Prince Dube mtoto wa mfalme na Mwalimu, unaukosea mpira heshima. Na watu wanaojua mpira watakudharau, watakuwa hawakusikilizi. Hauwezi ukaenda kwa quality ya Prince Dube. Dube akakosa mechi ngapi hapa kucheza?
Cheza mechi nyingi sana za ligi baada ya kupata majeraha.
Mwalimu
Alikuwepo.
mpaka leo nani kaachwa kwa magoli?
Dube yupo mbele kwa mabao.
Sasa unaenda kufananishaje hawa kiwango? Usifananishe wachezaji wa kawaida na Prince Dube mtoto wa mfalme. Usiwafananishe hao.
Wao wanasema Selemani Mwalimu sasa hivi kajipata.
Kajipata. Kama akajipata akafanyia vizuri Simba ameshika nafasi ya pili. Kwa hiyo kama akajipata sasa hii, ndio maana nikakwambiaje Selemani Mwalimu anakuwa bora ndani ya Simba peke yake, sio vilabu vingine. Na ndio maana mpaka leo Simba mchezaji anaongoza magoli Selemani Mwalimu ambaye Galasa. Si ushaelewa? Kwa hiyo kama shabiki wa Simba endelea kumsifia Mwalimu kwa sababu hauna mchezaji kama Mwalimu. Ila kwa nini mmezoea nyinyi wanahabari na wachambuzi kuwafananisha wachezaji wa Simba na Yanga? Na wakati daraja lipo tofauti. Mlikuja hapa mlikuwa mnamfananisha Libasse Gueye na Alani Okelo. Leo hii mmenyamaza kimya mfananishe. Mlikuja hapa kumfananisha huyu nani Aula sijui na Pacome. Kipindi hicho Pacome kwa majeruhi karudi sasa hivi mfananishi, mmenyamaza kimya muongei tena. Kwa hiyo msiende kufananisha quality na quality A na quality C. Mnaunajisi mpira. Hivyo wewe Selemani Mwalimu, hivyo wewe mwanahabari akili yako timamu kabisa. Hivyo wewe unaenda unaniuliza swali eti Selemani Mwalimu na Dube? Kweli? Kweli? Alafu kuna msemaji, yani msemaji mmoja kaja kwenye taasisi ya mpira, kaja kuleta comedy baada ya kuongelea mpira. Eti kaja kuleta comedy anakuambia eti hakuna forward aliyewahi kutokea ndani ya ardhi kama Selemani Mwalimu. Kweli ana akili timamu msemaji?
Wewe unapingana naye.
Huyu msemaji hana akili. Hivyo wewe forward hajawahi kutoka Tanzania kama Selemani Mwalimu, Samatta kapita wapi? Nani mwenye rekodi ya Samatta ndani ya ardhi? Yupo? Yule ana rekodi ya Clement Mzize yule. Nikuulize wewe swali bwana habari, yule Selemani Mwalimu ana rekodi ya Clement Mzize?
Clement Mzize yuko juu, goli bora la michuano ya CAF.
Clement ana mguu wa dhahabu ndani wa Afrika. Unakuja kumwambia mtu alikuwa kaenda kupita katalitali huko karudi. Selemani Mwalimu nilishangaa na nahisi yule kwenda kwa Wydad. Sawa, kwenda kwa Wydad kuna vitu vimefanyika. Sio quality ya mpira. Selemani Mwalimu kwenda Wydad sio kiwango cha, yaani sio Wydad wamemuona Selemani Mwalimu ana kiwango, ila connection ndio kaenda. Hana kiwango cha kucheza Wydad, ndio maana akawa wamemwangalia tu wamemwaga. Ni mchezaji wa kawaida. Yaani nafasi 100 anapata moja. Au mnaenda kumsifia. Msimuulize swali la huyo.
Clatous Chota Chama, kile ambacho anakionyesha mpaka hivi sasa. Ameingia kipindi cha pili lakini anaonyesha consistency nzuri namna anavyoibeba timu.
Sana wewe bwana, masuala mengine wananiulizaga bwana. Kwani hivyo Chama ukitoa Simba timu gani anafanya vizuri?
Hani Chama ni mchezaji wa kucheza Simba tu. Hawezi kucheza timu nyingine yoyote. Hani yule kama kunguru afugiki, anafugwa akiwa nje tu. Usiniulize swali la Chama bwana, mchezaji gani? Hani siwezi kumzungumzia mimi ambaye mchezaji hawezi kwenda kuonesha kwenye timu nyingine zidi ya Simba.
Hutaki kabisa kusikia habari za Chama.
Sasa unaweza kusema mchezaji? Hani maana mchezaji unatoka huko unaenda kuonyesha. Tulikuwa tunamuongelea hapa, sawa? Mfano mdogo, chukua Veston Kalala Mayele. Katoka kaenda kufanyaje? Kuonyesha. Si ushalewa, si ushanelewa. Stephane Aziz Ki, umemwona akarudi?
Hapana.
Sasa yeye anazurura huko, anajua kuja kupata NCCF Simba. Anazurura huko NCCF Simba. Huyu mchezaji mimi siwezi kumzungumzia. Chama hakuna mchezaji garasa kama Chama, ila Simba wanamuona bora. Kwa hiyo unamzungumziaje? Haya, wewe unaniambia Chama umemwona ana goli ngapi? Ana goli ngapi?
Clatous Chota Chama. Mchango mkubwa sana kwenye
Ana goli ngapi? Sio mchango. Si namba 10 yule. Ana assist ngapi kama mchango mkubwa? Assist 5 ana. Ah, usiniongelee wewe mtu bwana.